Na ni vizuri akafahamu huyo kada wa CCM kwamba ni moja kati ya sababu ya Abdulrahman Kinana aliamua kuondoka kwenye chama hiki kwa maana ya nyadhifa ya makamu mwenyekiti aliyepewa kuwa sehemu ya watu wa kuendesha maridhiano. Hoja ambazo ziliwasilishwa 11, namna ambavyo tuliwakabili wajumbe wa CCM, ameona ni afadhali asife kwenye hii dhambi ya CCM, ajiuzuru ili kikombe hiki kisije kikamwagikia. Wamemtwisha mzee wa miaka 80 leo anahangaika nacho nchi nzima. Hilo ni vizuri likatambulika. Swala la katiba kuisaidia Chadema. Tunaposema katiba ni mbovu, katiba yetu haijaweka misingi madhubuti ya kitaifa. Rais anafanya nini? Imemfanya rais kuwa malkia. Rais kwa mujibu wa katiba ya nchi hii ni Mungu anayeonekana. Sasa ni muhimu tukafahamu kuwapata viongozi wanaowakilisha serikali sio hisani. Sio hisani, narudia, kuwapata viongozi wanaowakilisha umma katika national election sio hisani ya mtu. Maana yake kwa katiba hii ya kishenzi ilimfanya Mkapa aruhusu miongoni mwa watu ambao waliwakilisha bunge, waliwakilisha halmashauri kwa maana madiwani. Kwa katiba hii ilivyo ya kifarume ikampa mandate Mheshimiwa Jakaya kuruhusu uwakilishi alivyotaka yeye baadhi ya majimbo na kata. Katiba hii ikamfanya mtu aliyejiita Mungu mtu Joseph John Pombe Magufuli aliyelipeleka taifa kubaya zaidi akiwa na makamu wake huyu Daktari Samia, wakapoteza watu, wakazuru watu, wakaondoa misingi ya kufanya election katika usawa, katika demokrasia, wamelifikisha taifa katika mazingira magumu. Lakini nimkumbushe hicho anachosema Samia akichaguliwa, alichozungumza kuhusu uchaguzi. Ni muhimu akajua, na kama yuko CCM kweli. Unajua CCM kuna shida kidogo. Kuna wana CCM ambao wanaiamulia CCM ifanye nini, na kuna wana CCM ambao hawajui kwa nini wako CCM, na kuna wana CCM bendera fata upepo, na kuna wana CCM level za chini kabisa wamejipa majina wanayoitwa ubalozi nje ya mabalozi wanaowakilisha mataifa yetu. Wako kwenye vitongoji, wako huko kwenye mitaa. Ni muhimu akajua, na baadaye kwenye mahojiano aje aliambie taifa anavyoijua CCM. Anipe uchaguzi mkuu wa 2020 ulikuwa ni wa serikali ya awamu ya ngapi? Ilani yao ya uchaguzi ya CCM, sera zao za kiuchaguzi za CCM 2020 zilizungumza ni serikali ya awamu ya tano inayokwenda kumalizia muhula wake wa miaka 5 ya baadaye. Sasa atuambie kwa anachokijua kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi, kwa nini mwaka mmoja baadaye, baada ya kifo cha hayati Magufuli, akueleze na aliambie taifa ni kifungu gani kwenye ibara ipi katika katiba ya CCM kinatengeneza fursa ya kusema hii ni serikali ya awamu ya sita iliyouza sera za awamu ya sita na Watanzania wakaichagua. Atupe uhalali wa kuchaguliwa kwa serikali ya awamu ya sita. Na utaona hivyo vioja ndivyo vimepelekea juzi, kwa hofu ya no reform no election, wamewekeana ngonjera, wameweka umalikia, wamepitishana humo, na sasa hivi wana makamu wa rais nje ya mfumo kabla ya filimbi kupigwa. Ni muhimu akalitambua hilo, na nimekuwa nikimkumbusha. Sasa kuna vitu vingine ameongea, sitaki kwenda mbali sana kwa sababu sioni mashiko. Amekuwa akihangaika. Nilikuwa najaribu kumkumbusha habari ya Abdulrahman Kinana ambapo alikwenda kwenye maridhiano. Chadema kama chama kikuu cha upinzani hatujawahi kumwogopa mtu yoyote kwenye hoja, hadharani, gizani na kwa namna yoyote. Na kwa hoja hii imepelekea kuweka pasuko kubwa ndani ya CCM. Leo amepewa kibogoyo kuzungumza na taifa hili hatima ya Watanzania, Mzee Wasira, na utaona kote anakozunguka wakati wanauliza anasinzia jukwaani, kwa sababu hawezi kueleza La kikatiba, kwa nini no reform no election? Na hawa Watanzania wanaowazungumza huyu bwana, ni muhimu wakatafuta data za kiuchaguzi kwenye sensa za watu na makazi kutoka sensa ya 2012, akaangalia election ya 2015, Watanzania wangapi walijitokeza kupiga kura, aangalie sensa ya watu na makazi 2022, aangalie uchaguzi kwanza 2015 20, idadi ya wapiga kura ilivyokuwa kuanzia serikali za mitaa 2014 19 then hadi 24, orodha na takwimu ya watu wanavyojiandikisha kwenye daftari la kupiga kura kwa maana ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Aangalie hicho anachokizungumza, rate ya umma ina trend au ina increase, kuweza kujua tunakotoka na tunakokwenda. Ukizungumza na mtu anayejifahamu hawezi kuzungumza mambo haya kwamba Watanzania hawa hawa hawajui umuhimu wa no election, no reforms no election. Tumesema tunakwenda kuliambia taifa, tunawaambia Watanzania, na hili ni muhimu wakajua, ndani na nje tutahubiri hoja hii, na tunachokishukuru CCM wenyewe kwa presha walionayo leo wanatusaidia kila jukwaa, wanaeleza no reforms no election. Lakini ni muhimu wakatoka na majibu. Huyu Samia huyu akiwa makamu mwenyekiti wa bunge la rasimu ya katiba kwenye tume ya Jaji Warioba, ni yeye huyu amekuwemo na marehemu Samuel Sitta, akijua kabisa na Jakaya wakati akiwa mwenyekiti wa CCM, wamekubali kwamba CCM kwa wakati huu kwa katiba hii ya nchi haliwezi kuivusha katiba itani taifa kulitoa hapa ilipo kwenda hatua nyingine. Akakubali kuendesha mchakato wa kupata katiba mpya, katiba ambayo kwa awamu ya kwanza tulipaswa tuiunde wa Tanzania, sio lile genge ambalo liliandaa katiba wakati wa mkoloni. Imekula zaidi ya mabilioni ya fedha ya shilingi zaidi ya bilioni 41 plus. Samia huyo huyo akiwa mgombea mwenza, Samia huyo huyo anakuja leo kuwa rais wa kikatiba, wala ili sikatai, rais wa kikatiba ametokana na hiyo bahati mbaya ambayo CCM hawajawahi kufikiri kwamba kiongozi anaweza akapoteza uhai akiwa kwenye mamlaka. Kwa hiyo Samia akapatikana kwa mujibu wa katiba kwamba rais anapokuwa ameondoka mbele ya haki, mbele ya dunia, nini kinaweza kutokea. Leo kauli ya Samia alizungumza, Watanzania hawa ambao alikaa kwenye kiti na fedha za walipa kodi zikifa akiwa makamu mwenyekiti wa rasimu ya katiba, leo akasema kuna hitaji la miaka 3 baadaye watu wajifunze katiba. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa kwamba ni utoto, upuuzi na ujinga kabisa unahubiriwa na viongozi wa CCM juu ya takwa la kikatiba, kwa sababu wanafahamu kama katiba itakuwa huru itazalisha Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, itaunda kanuni zote za kiuchaguzi ambazo zitahakikisha Watanzania wanapiga kura, wanachagua kiongozi wanayemtaka na matokeo wanayapata walioyafikiri. Sasa ni muhimu kama binadamu naye akaona, na lazima ajue na taifa lijue, hawa wanaopotezwa na serikali ya CCM chini ya Samia, chini ya Mchengerwa, chini ya waziri wa mambo ya ndani, kwa kutumia nguvu ya jeshi la polisi, ambao polisi hawa, ili jeshi la polisi linaishi kwa kodi za hawa wavuja jasho, wanafikiri nini kama hawa wanaopotea ingekuwa ni sehemu ya watoto wao, ingekuwa ni sehemu ya familia zao, alafu watu wao waambie nenda kagombee, wakijua kesho anakuja kuuawa na serikali ya Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo ni muhimu nikazungumza na mtu ambaye sio mlevi, anayejua uchungu wa mauti ambao familia za Watanzania wanapitia, ili tukajua tunapojadili misingi ya kitaifa tunazungumza watu wa namna gani. Nirudie kusema kwamba nimkumbushe ndugu yangu kada wa CCM ajipambanue katika hiyo orodha ya aina ya wanachama wa CCM, yuko daraja gani, anazungumza akifikiri bila reforms kwamba uchaguzi unaweza kwenda kufanyika. Naomba nirudie tena, Nchi haitakwenda kushiriki uchaguzi by any means.
Nikija kwako sasa Mwangoka, kuhusiana na hoja ambazo zimetolewa na upande wa pili Chadema, wao wana malalamiko yao ambayo mara kadhaa wamekuwa wakiyazungumza kwa taifa kuhusiana na serikali ya Chama cha Mapinduzi kutokuwa sikivu juu ya madai yao ya upatikanaji wa katiba pamoja na tume huru ya uchaguzi, ambapo kama tulivyosikia pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan alisema ya kwamba takwa la kikatiba sio la vyama vya kisiasa au wanasiasa, bali ni takwa la wananchi pia. Hivyo akasema kwamba atalishughulikia jambo hili. Ni kwa nini sasa madai haya hayafanyiwi kazi?
Watu ni watu waliozoea porojo. Hawa watu walishazoea porojo, wanatafuta visingizio vya kutoka uchaguzi. Naweza nakwambia hilo. Hawa watu wamepewa fursa tuandike katiba wakati ule. Tena nashukuru anakumbuka kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan ndiye alikuwa makamu mwenyekiti wa bunge la katiba. Anasifika sana Daktari Samia wakati wote tangu wakati ule mpaka sasa, kama ni kiongozi sikivu sana. Ni Dr. Samia aliyekuwa hawezi kuruka hoja pale bungeni. Lakini ndugu yangu sisi kama bungeni alifuatilia, alikuwa Samia hoja ziwe zile zinazomfurahisha yeye ama zisizomfurahisha, alikuwa Dr. Samia hawezi kuzuia hoja. Aliwapa fursa watu hawa, hoja baada ya hoja, mtu kwa mtu alisikilizwa mle. Ni hawa wamekwenda kufuja mabilioni ya Tanzania, fedha za mlipa jasho, fedha za mvuja jasho wa nchi hii, mlipa kodi wa nchi hii, zaidi ya mabilioni kama mwenyewe alivyozungumza, yalitumika kwa ajili ya kugharamia shughuli zile. Wakatoroka hawa watu, huwezi kuwaamini hao, sio watu wanaoaminiana. Naweza nikakueleza kitu kimoja, wanahubiri wote wanataka katiba, ndio waliosigina katiba yao wenyewe hawa. Juzi Tundu Lissu amepitisha wajumbe wa kamati kuu, wakati hakija itoki mwanachama wao mmoja amepeleka mahakamani msajili wa vyama, na sio punda kapeleka mahakamani watu hawa. Wanayo sekretariat na kamati kuu inayooperate kinyume cha katiba yao. Katiba wanahubiri katiba ya nchi yetu, katiba yao yenyewe hao watu wameshindwa kuiheshimu. Hata ungewaletea katiba imetoka mbinguni leo hii, hao watu watazua sababu zingine, watakuja na masababu mengine tungu mbovu. Unapozungumza kwamba rais amesema tujifunze, ni Dr. Samia ameruhusu kufumuliwa kwa sheria, zimefumuliwa na of course naweza kukubaliana na hoja yake kwamba kwa nini watu wengi wamekuwa hawajitokezi kwenda kupiga kura. Ni watu hao wamekuwa wakipiga kelele na porojo, hawaendi kupiga kura hawa. Juzi yenyewe hapo Tundu Lissu mwenyekiti wao wa chama hakupiga kura, hata kumpiga mwenyekiti wake, sio wapigaji kura hawa. Hawatoki ndani, wanataka robot, wapigie kura. Hawatoki kwenda kupiga kura. Nionyeshe mahali ambapo Tundu Lissu alikwenda kupiga kura. Sio kupiga kura kwa serikali za mtaa. Nionyeshe bora Stephen Mbura alikwenda kupiga kura. Sio watu waamini wa kwenda kupiga kura. Hata tunashukuru kwa swali lako kwamba inakuwaje, kwa nini sasa maridhiano yanaonekana ya Chadema tu, sio ya taifa. Watu hao wanadhani maridhiano ya Chadema na CCM ni msingi mbovu. Maridhiano hayawezi kuwa ni ya Chadema na sisi hatugawani, hatukai mezani kama kugawana sambusa. Wewe chukua mbili, mimi napata tatu, wewe chukua hiki, hakuna kitu kama hicho. Maridhiano yatakuwa ni maridhiano ya Watanzania. Kila kundi litatizamwa wakati huo utakapofika kuichora hiyo katiba. Wakulima watasikilizwa, sio Chadema peke yao, na wala sio wakulima wote ni Chadema. Watasikilizwa wavuvi, watasikilizwa mama lishe, watasikilizwa bodaboda, ndio utaratibu. Watasikilizwa masheikh, watasikilizwa mapadri, stakeholders zote, asasi za kiraia zitasikilizwa. Watasikilizwa wafanyakazi, watasikilizwa askari, watasikilizwa walimu, watasikilizwa madaktari. Takwa la katiba kutengeneza katiba mpya na maridhiano sio la Chadema. Kama wao walidhani tutakaa mahali tukawaandikia katiba, eti hii ndio katiba, basi ya katiba yetu, hakuna kitu kama hicho. Watanzania wataandika wenyewe, na makundi mbalimbali ya watu katika nchi yetu ndiyo yatakayoamua mustakabali mwema wa nchi yetu. Sasa haya, kwa nini hawajitokezi? Tunaendelea kuishauri tu.
Imeendelea kutoa elimu, kuongeza bajeti ya tume, hasa kutoa elimu ya mpiga kura. Wamepigiwa kampeni za kitaifa watu hawa, nendeni mkajiandikishe. Watanzania kila siku wanasikiliza kwenye redio na kwenye TV. Kauishe taarifa zako kwenye daftari la mpiga uchaguzi. Hawaendi kujiandikisha hao. Wanachama wa Chama cha Mapinduzi wamekuwa chanya na